Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa cha mchimba kaburi. Mtu mmoja alikuwa mchimba kaburi. Kila siku aliona mazishi ya watu mbalimbali, matajiri, maskini, vijana na wazee. Siku moja alisimama pembezoni ya kaburi aliyokuwa amelichimba na akajiuliza kwa nini watu wanagombania dunia sana ili hali mwisho wao wote ni hapa. Alitafakari sana na akagundua kuwa kaburi halimuulizi mtu alikuwa na mali kiasi gani, alikuwa maarufu kiasi gani, au alikuwa na cheo gani. Kaburi humuuliza kuhusu amali zake, swala zake, ucha Mungu wake na matendo yake mema. Tangu siku hiyo mchimba kaburi huyo alianza kubadilika, akawa anaswali kwa wakati, akatenda mema, akawaacha watu waovu na akawaonya wengine kwa kusema, kila siku nachimba makaburi ya watu, lakini sijui ni lini kaburi langu litachimbwa. Mafunzo ya kisa hiki: kifo hakichagui umri wala mali. Dunia ya muda mfupi, akhera ndiyo makazi ya milele. Tujitayarishe kwa kufanya mema kabla ya mauti kutufikia. Tumombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mawaidha: ewe ndugu yangu, kabla hujawekwa kaburini, jirekebishe, tubu dhambi zako, simamisha swala na fanya mema, kwani hujui ni siku gani utakayoitwa kukutana na Mola wako.